Ndoto ya Yusufu alipoambia ndugu zake, maono ya Yusufu alipoambia ndugu zake kwamba ameona wakimwabudu wakimsujudia, kwamba ameona wakimwabudu na kumsujudia. Ndoto ya Yusufu ndicho kilikuwa chanzo. Ndoto ya Yusufu kilikuwa ni chanzo cha vita yake. Beba maono hafi, inuka Bwana na kusudi nawe. Beba maono hafi, inuka Bwana na kusudi nawe. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Shetani ameota ndoto ya kwamba umeshindwa. Mbinguni malaika wanashangilia ya kwamba umeshinda. Maana mbeba maono hafi, inuka Mungu ana kusudi nawe. Beba maono hafi, inuka Mungu ana kusudi nawe. Yale maono yako juu ya familia yako, yale maono yako juu ya kuinua kazi ya Mungu, maono yako yako wapi? Amechukua nani? Beba maono hafi, inuka Mungu ana kusudi nawe. Beba maono hafi, inuka Mungu ana mpango nawe. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Ndoto ya Yusufu kweli ilichelewa, akatupwa gerezani. Ndoto ilichelewa, lakini mwisho wa siku ndoto ilitimia. Wale waliomuuza utumwani ndio waliomwangukia tena. Yawezekana na wewe leo ndoto imechelewa, au wanaokudharau leo ndio watakao kuheshimu. Umebeba maono gani juu ya maisha yako? Yawezekana kuna watu wamekukatisha tamaa. Yawezekana kuna wengine wamekuvunja moyo. Beba maono hafi, inuka Mungu ana kusudi nawe. Beba maono